Na tukasema hiyo pesa ikija ni yako. Kule hiyo pesa, and don't even ask any questions. Lakini Riggy G aliwaambia usiende nayo nyumbani. Tumia hapo, hujui pesa iko sampuli gani. They come with funds not voted for by our National Assembly and by extension, of course, the Senate, not in anybody's budget. Na wanakuja standard Ruto milioni 3. Position of inciting the youth. Now, the same president says that if you see demonstrators, shoot them on the legs. Yani amepeana amri. And he's a commander in chief. So you can understand why Kenyans find it extremely difficult to wait to be able to democratically throw out this administration. We've seen him say today that he has employed over 300, 200 young people in affordable housing. Affordable housing is the one thing we said, one executive order number one. United Opposition, tukichukua mamlaka, will be to throw away Ruto's affordable housing plan. Because that is what has made it impossible. This is what has made it impossible for Kenyans to live happily. And that's why the young people came out against the finance bill ya 2024 and got them killed. Now you cannot say you have created 200,000 jobs. Even the climate change monies you are talking about, we all know that they are going into people's pockets. The problem in this country is corruption. And because of that corruption, our youth are unemployed. And you cannot talk about, in fact, your manifesto ya Kenya Kwanza that time, you talk about 500,000 jobs. Now, 2 years to the next election, you can only talk about 200,000 jobs, which you cannot even properly account for. So we are a country at a crossroads, and that is why Kenyans cannot wait to throw you out. We are telling our people to come out in large numbers. Madam Deputy Governor and your team, we appreciate the work Governor Mutula has actually been doing in the county, along with his colleagues in Machakos and Makueni. They all try. Now I give you a charge today, and I want to get back my cup, the Kalonzo Cup, ambayo iko hapa Kilome constituency. Mheshimiwa Mutinda Ambassador, umefanya vizuri kunikumbusha, na tunaomba hicho kikombe niletewe because kiko hapa. This Kalonzo Cup sasa naitangazia hapa, na by the way naandamana kila wakati na shilingi milioni 1. Wakati ukileta hapa hiyo milioni 1 ilibaki hapa Kilome. Sasa hii this cup now ishindaniwe, tuone which county, and I think I'll make this actually nationwide. Itoke Ukambani iende Kenya. Ile county itaandikisha vijana wa Gen Z wengi wapate IDs kwa wingi na wajiandikishe kama wapiga kura, tutawapatia hiki kikombe, kitatoka Ukambani. Hiki kikombe kinatoka, kiko hapa, and I'm talking about the constituency in the county, in the country, the whole country, the whole country, because this is where we know hawa watu wanangojea Kasongo na watu yake wakatae kupatia watoto. This is, in fact, that time we were all in democratic movement, right? Kumbukeni, we were ODM Kenya. So this is Kalonzo Orange Cup for the best constituency. Kwa hivyo 20 wapae wengine wanadhani wanaweza kuonga Wakamba wakatae kuenda mahali wanaelekea. Baitu waatea mbii siene. Hey. Kwa hivyo wangapi wako tayari tuwapeleke nyumbani hao kabisa? Sasa hii inaitwa Kilome Constituency Declaration. Vile Kilome kwanza, first of all, it is a protected constituency.
Under the constitution, hakuna mahali Kilome itaenda. Hakuna Kilome mahali itaenda, ita remain Kilome constituency. Na sasa mthibitishe when, of course, wakati huu mlipiga kura 82, 86%, I think. 86%. Kura ikipigwa 99, ila syũkĩte tumĩle. Athoni ũmwe mesiala andũ maitũ wa cousins. Hi cousins. Righteous in leadership, people rejoice. Lakini wale wengine, wananchi wana mourn. Kenyans are mourning. We cannot take it. We just want no dialogue with Ruto. Hatutaki. Hatutaki ya mazungumzo. Mazungumzo ya kufanya nini? Tunataka haki chini ya katiba. Wangapi wanasema hiyo? Yaani tuko na nondo, my friend Raila alisema, oh, tufanye na intergenerational dialogue. Hawa watoto don't want dialogue. They want to get university education and the proper funding. They want to get the highest learning institution. They want to be able to, those of them in lower cadres, they want free primary, which Kibaki and us tuliwapatia. And we want also free secondary education. Watoto wasome, umaskini tumalize. Ndio naona wazungu wametoka mbali kuja kuhusiana, I mean, kuungana nasi, tupigane na huyo adui wa kutokuwa na elimu bora na umaskini. Na umaskini hatutapigana nao ikiwa hatutaamua zote kwa kauli moja. Kaine mutaviende vala taumia na ngomina. Ambassador Mutiso